Na mtazamaji wa TBC Digital na mtazamaji wa TBC One, ni siku nyingine tena tukiwa katika bandari ya Dar es Salaam na hii leo TBC Digital imepiga kambi hapa kuweza kujua shughuli zinazoendelea katika bandari ya Dar es Salaam na yapi ambayo yanaendelea kufanyika kuhakikisha Watanzania wanaendelea kupata huduma za bandari kwa ufanisi mkubwa. Mimi ni Emmanuel Samuel, ongozana nami kuanzia mwanzo mwisho ili uweze kufahamu yale ambayo yametuleta hapa, na tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho, aweze kutuambia nini hasa ambacho kimewagusa hii leo kuweza kuzungumza na waandishi wa habari.
Tunavyowaeleza shughuli zetu zinavyoendelea na mipango yetu na mafanikio yetu, basi inakuwa nafasi au fursa kwa Watanzania kujua haya yanayoendelea. Kwa hiyo tuliona lazima tupashane habari kupitia ninyi, ndipo ambako pia Watanzania watajua kazi gani inayoendelea ndani ya bandari.
Huu ni mwezi wa pili sasa, hali ikoje ya utoaji huduma katika bandari ya Dar es Salaam?
Hali ni nzuri. Sisi tunapimwa na mambo matatu. Unapimwa bandari, unapimwa na mambo matatu. Moja, kiwango cha shehena unayohudumia. Mbili, idadi ya meli. Tatu, unapata kitu kinachoitwa mapato. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo yote tunaendelea vizuri kwa mwezi kama ulivyosema, huu ni mwezi Februari, lakini ukianza tu na mwezi Januari tumeendelea kufanya vizuri. Idadi ya meli pamoja na changamoto za mvua na nini, lakini zaidi ya meli 86 tumezihudumia kwenye bandari hii. Nazungumza meli kubwa kubwa hizi tunaita deep sea vessel, sio zile coastal vessel. Lakini la pili pia kuna taarifa kwamba mizigo imekwama bandarini. Hilo jambo si kweli. Ukiangalia mizigo inatoka kwa kasi, nenda kwenye mageti yetu utaona mizigo inavyotoka. Na kama mizigo isingetoka bandarini, maana yake usingekuwa na uwezo wa kuhudumia meli nyingine. Kwa hiyo si kweli kwamba mizigo inakwama bandarini. Mizigo inatoka, wateja wanachukua mizigo yao, na sisi tunawapongeza sana kwa kazi hiyo nzuri. Wanavyochukua ndivyo ambavyo wewe unaweza uka create space ya kuhudumia meli nyingine. Mikakati hiyo tuliyoipanga hasa kwa bandari ya Kwala inaendelea vizuri. Hivi sasa tunavyozungumza zaidi ya kontena 300 tayari tumeshazipeleka kule Kwala, na makusudio yetu ni kwamba hizi container import transit container za nchi hizi tunazozihudumia wapate fursa ya kuchukulia mizigo yao kule. Itatupunguzia pia foleni hizi kwenye jiji letu la Dar es Salaam, na tutaongeza hiyo spidi, kwa maana sasa lazima tuwazoeshe wateja wetu wote wa transit wapate fursa ya kupokelea container kule. Na nimeeleza kwamba sasa hivi tunaongeza hata yale malengo ya mwanzo, tunataka hata hizi export copper hizi zinazotoka Kongo kuja Dar es Salaam, unaona zimezagazagaa kama pale Ubungo pale kuna foleni, umeona kuna klipu inatembea hapa Kibaha Misugusugu, kuna malori yamekwama yanataka kuja Dar es Salaam. Nini maana yake? Wamekosa sehemu ya kushushia hiyo kopa, kwa sababu ile kopa haingii moja kwa moja bandarini, ni za makampuni binafsi. Yale makampuni wanakamilisha zile taratibu, kama ni staffing kwenye container, inapokamilisha taratibu hizo zote ndio inaingia bandarini. Lakini sisi kwa sababu tupo much concern na hiyo hali, tunaendelea na mipango ile kopa angalau tukubaliane na hawa wafanyabiashara nayo iende Kwala. Itahudumiwa Kwala alafu itakuja kwa reli kuja bandarini hapa. Tunapoambiwa kwamba bandari amekwamisha mzigo wa sukari kutoka, si kweli. Sisi tumepata maombi kutoka bodi ya sukari kuzipa priority meli tatu. Moja JPO Aquarius tumeihudumia ilikuja tarehe 29, tukaifunga tarehe 29, tukaihudumia siku hiyo hiyo, tukashusha zile container zote za sukari pale Terminal 2. Na meli ya pili ni MSC Alize 2, nayo tumeihudumia. Hii imekuja tarehe 2. Tuliisubiria kwa sababu tuliambiwa itakuja tarehe 26 mwezi Januari. Haikuja kwa sababu yenyewe nayo ilikuwa inapitia kwa jirani hapo. Kwa jirani ana matatizo mengi makubwa ya delay. Tokea tarehe 29 yupo kwa jirani mpaka tarehe 2 ndio meli imefika Dar es Salaam. Na sisi tukaipa priority, tumeifunga tarehe 2 hiyo hiyo na tukaihudumia tarehe 2 hiyo hiyo. Meli ya tatu ni Yokohama Star. Tunasubiri Alizea anapotoka Yokohama Star atafunga pale, tutamhudumia.
Kwa hiyo sio kweli. Sasa hapo lazima uangalie, mimi kama terminal operator kwa maana ya bandari, jukumu langu ni hilo, kupakua na kupakia mzigo. Sasa kama kuna taasisi nyingine kama ya kiforodha au taasisi inayohusiana na masuala ya sukari, sasa hilo tena nadhani jambo lingine, lakini sisi wajibu wetu tumeutekeleza, na labda kwa sababu ndani ndio yote inaonekana bandari, nao sisi tutachukua hatua ya kufuatilia kama ni kweli, lakini sisi kwa kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tumetekeleza wajibu wetu wa kuipa priority meli za sukari ambazo sisi tuliandikiwa barua na bodi ya sukari. Na kwenye container tumetoka kule kwa zamani ambako watu walikuwa wanahudumia container 50,000, sasa tumeenda kwenye container 90,000. Ndio. Kwa hiyo viwango vyetu ni vizuri na spidi yetu ni nzuri, kazi zinaendelea vizuri, hakuna shida yoyote.
Asante sana mkurugenzi, nikutakie kazi njema.
Nakushukuru sana.
Na mtazamaji wa TBC Digital na mtazamaji wa TBC1, hayo ni kwa uchache kutoka katika bandari ya Dar es Salaam, na tumetoka kuzungumza na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho. Amewahakikishia Watanzania kwamba bandari ya Dar es Salaam inaendelea kufanya kazi kwa ufanisi kuhakikisha Watanzania na wananchi wengine kutoka nje ya Tanzania wanapata huduma kupitia bandari hii ya Dar es Salaam. Na kusihi tu usisahau kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani hapo mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na shughuli mbalimbali zinazoendelea katika bandari ya Dar es Salaam. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC Digital.